Analima, C anatembea, akiweka B analima tiki. Juma alikuwa anafanya nini? Anacheza, anaimba, akiweka anacheza tiki. Watoto wenu wanafundishwa panzi na miguu mingapi? Wachina wanafundisha watoto wao namna ya kuja kuchukua dhahabu zenu Geita, waondoke nazo, wawache nyie maskini. Huu ni ujinga ambao Chadema haiwezi kuvumilia. Tunataka mtupe nchi hii, tubadilishe elimu hii, tuwape elimu itakayowapa manufaa na utajiri watoto wenu. Fikiria hivi, hapa kwenu hapa migodi yote imejaa Wachina, uongo kweli? Lakini wanaoshuka kwenye mashimo, watu wa Tarime, watu wa Dar es Salaam, twende bungeni wote, hakuna ukumbi wa kutuwakilisha, kututosha wote. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu. Kwa hiyo tunakasimu mamlaka yetu kwake, na diwani hivyo hivyo, na mwenyekiti wa kijiji hivyo hivyo. Kwa hiyo msingi wa mamlaka na madaraka yote ni nyie. Katiba inasema B, lengo kuu la serikali ni ustawi wa watu. Nikisema ustawi mnanielewa? Kwamba wewe ustawi, ulale sehemu nzuri, utibiwe vizuri, mtoto wako atibiwe, apate shule nzuri, apate elimu bora, uendeshe gari, ule vizuri, ndio ustawi. Katiba yetu inasema lengo kuu la serikali, lengo kuu namba moja ni kukufanya wewe ustawi, kwa sababu wewe ndio mwenye nchi. Sehemu C inasema serikali itawajibika kwa wananchi. Serikali itawajibika kwa wananchi. Tunapokuwa na rais anayejiita chura kiziwi, hasikii kilio cha wananchi, watu wanatekwa hasikilizi, migodi inauzwa hasemi, nchi inaporwa kulia kushoto na katikati, kila kitu kinaondoka. Nchi hii imejaliwa rasilimali nyingi. Ni nchi ya kwanza kwa kuwa na madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ardhi yetu ni kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukizichanganya pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazotumia, yanatoka Kabanga, Ngara hapo Kagera. Ni nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, ya pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi yenye ziwa lenye kina kipana, yenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani. Ni nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, ya pili duniani. Ni nchi yenye mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua Serengeti, Ngorongoro, Katavi, Manyara, Ruaha, Selous, ukizichanganya pamoja mbuga zetu ni kubwa kuliko nchi ya Rwanda na Burundi. Ni nchi yenye chuma. Tuna chuma pale Ludewa, na Mungu alivyotupendelea akatupa chuma, mlima wa chuma unaitwa Liganga, na akatupa makaa ya mawe ya kuyeyusha hicho chuma yanaitwa Mchuchuma. Kilomita 50 pale Ludewa kuna chuma, mlima wa chuma. Sehemu nyingine Mungu alikuwa anaweka chini ya ardhi, sisi aliweka mlima na akaweka makaa ya mawe ya kuyeyushia na mchanga wa kusafishia akauweka pale nani Iringa. Tuna gesi inayotumika kutengeneza umeme, inayotumika kutengeneza mbolea, futi za ujazo trilioni 54.5, nchi ya pili duniani. Tuna bandari. Urefu wa bahari yetu ni kutoka Mtwara mpaka Tanga kilomita 1600 na nautical maili 400 kwenda ndani. Kila kona ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Ukianzia kwetu Tarime ni dhahabu, kienda Geita ni dhahabu, kija Katoro ni dhahabu, kienda Bukombe ni dhahabu, nenda Runzewe ni dhahabu, nenda kila kona ni dhahabu, nenda Singida ni dhahabu, nenda Mbeya ni dhahabu, nenda Chunya ni dhahabu. Nchi ya tatu. Leo nilipokuwa naangalia bei ya dhahabu kwenye soko la dunia, gramu moja, nyie ni wachimbaji mnajua gramu. Gramu ukichukua ule wembe ukiuvunja, kale kamoja ndio gramu, ni shilingi 290,000. Nchi tajiri, ardhi yetu ni kubwa, ina maji.
Watu wetu ni maskini katikati ya utajiri, umaskini wa kutengeneza. In abundance of water a fool is thirsty. Bob Marley anasema katikati ya wingi wa maji ni mjinga anaweza kuwa na kiu, katikati ya utajiri wajinga ni maskini. Tumefanywa maskini kwa makusudi. Tuna matatizo makubwa, nchi yetu inauzwa. Hebu fikiria hivi, mtu wa Katoro. Tanzania imepata uhuru mwaka 61. Mwaka 61 tunapata uhuru, tuko milioni 8. Tuko milioni 8. Dubai walikuwa 70,000. Wakazi wa Katoro hapa, mji wa Katoro kuna watu 100,000 na kitu. Yaani watu mnaokaa Katoro ni wengi kuliko watu waliokuwa Dubai mwaka 61. Sisi tunapata uhuru tuko milioni 8. Tuko milioni 8. Dubai ina watu 70,000. 70,000. Wanatembea jangwani. Dubai ni jangwa, wanaokota tende, dates, collecting dates. Hawajajua hata kuvaa viatu. Tuna chuo kikuu cha kwanza mwaka 63 Dubai hawajui hata kutumia choo. Wanajisaidia vichakani. I mean jangwani. Leo Dubai wako milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Tuna bandari, tunazungukwa na nchi 6 landlocked. Ili mtu aendeshe gari Kongo lazima ifike kwenye maji yetu. Mungu ametupa bure, hayaishi leo wala kesho. Bandari ni mlango wa fedha. Yaani Mungu amekupa mlango wa bahari. Wewe unachohitaji ni kujenga kitu kinaitwa gati. Gati ni stendi ambapo meli itaenda isimame, ishushe au ipakie mzigo. Tunazungukwa na Rwanda, haina mlango wa bahari. Mtu akitaka kuendesha gari Rwanda, akinunua kutoka Japan, inapita kwenye maji yetu, maji ya bure, tunaingiza fedha. Akinunua speaker, akinunua TV, akinunua chochote kikisafirishwa kinakwenda kwao, iwe madawa, iwe nguo, zinapita kwenye maji yetu, tunaingiza fedha. Akilima kahawa, kahawa yake ikiwa inatoka Rwanda ili iende huko nje ya nchi, lazima atulipe fedha bure kwa kupitisha kwenye maji. Maji hayaishi leo wala kesho. Kongo inatutegemea, Malawi inatutegemea, Zambia ikizalisha kopa yake ili itoke hapa iende kule China, lazima ipite kwenye maji yetu, tunaingiza hela. Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati, na watu watakaa nyumbani bila kufanya kazi. Leo hiyo bandari ameingia Rais Samia, amewakabidhi Waarabu mpaka kiyama, mpaka mwisho wa dunia, kwamba sisi watu milioni 63 hatuna uwezo, hatujazaa mtoto mwenye akili ya kuendesha bandari, lakini Waarabu milioni 3 wana watoto wa kuendesha hiyo bandari. Tukisema haya wanataka kutuua, wanatupa kesi za uongo. Hatutanyamaza. Tukinyamaza mtapigwa mnada, ndugu zangu. Sauti hii ikinyamaza mtapigwa mnada. Bandari unakabidhi kwa Waarabu. Tuna elimu takataka, elimu ya inaingiza madudu kwenye vichwa vya watu badala ya kuingiza ufahamu kwenye vichwa vya watu. Watoto wanakwenda shuleni, anafundishwa mama yake Juma analima, baba yake Juma amekwenda.